Wakili Albert Msando ameielezea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Machi 12 mwaka 2018 kuwa atawasilisha hoja ya kwamba msanii Wema Sepetu anayekabiliwa na kesi ya kukutwa na msokoto wa bangi kwamba hana kesi ya kujibu. Msando ameeleza hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya upande wa mashtaka kupitia wakili Constantine Kakula kufunga ushahidi wa jamhuri uliokuwa na mashahidi watano. Wakili Msando amedai kuwa wanaomba kuwasilisha hoja ya kwamba mshtakiwa Wema Sepetu na wenzake hawana kesi ya kujibu. Awali kabla ya kueleza hayo, wakili wa serikali Kakula alimuongoza shahidi wa nne Steven Alphonse ambaye ni mjumbe wa shina mtaa wa Nazareti Basihaya kutoa ushahidi wake. Alphonse amedai kuwa Februari 4 mwaka 2017 alipigwa simu na mtu asiyemjua kwamba anahitajika na askari polisi nyumbani kwa Wema Sepetu. Alphonse amedai kuwa kabla ya kuanza kwa ukaguzi huo, dada yake Wema aitwaye Nuru aliuliza askari hao kama anaweza kuwakagua kabla wao kuanza upekuzi wao, ambapo walimkubalia. Shahidi Alphonse amedai kuwa jikoni kwenye makabati ya vyombo ukapatikana msokoto mmoja ambao haujatumika, pakti ya Lizra, na kwenye chumba cha kuhifadhia nguo na viatu wakakuta kipisi cha sigara. Pia wakakagua chumba cha wafanyakazi na kukuta ganda la kibiriti ndani yake likiwa na vipisi vya sigara. Shahidi mwingine aliyetoa ushahidi wake ni ofisa wa polisi D603 Detective Corporal Robert, ambapo amedai Februari 6 mwaka 2017 alipokea vielelezo vilivyokutwa nyumbani kwa Wema kisha akavihifadhi na kuvipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali. Corporal Robert amedai kuwa katika vielelezo hivyo ambavyo ni msokoto mmoja na vipisi viwili vilivyodhaniwa kuwa vya bangi vilimhusu mshtakiwa Wema Sepetu tu na sio washtakiwa wenzake. Baada ya kutolewa kwa ushahidi huo, wakili Kakula aliielezea mahakama kwamba upande wa mashtaka unafunga ushahidi wake na mashahidi watano, ambapo hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Aprili 3 mwaka 2018.
Sikutengi, sikutengi we wangu. We wangu, mafoni si utani nini? Utani kamilishia.
Wema, lolote jamani, kwa Watanzania wako na wewe bega kwa bega.
Nawapenda, waniombee.
Okay, lakini mwaka mmoja hii kesi inakuwa inakusumbua binafsi, una lolote kwa Watanzania?
Tafanya nini sasa? Tunaachia mahakama.
Okay.
Ya mahakama ndio watasema. Mimi I have nothing to say. Naachia wao. Bye.
Kwa habari kama hizi kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau pia kuingia katika website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.